Ili uwe mtu wa kwanza kupata video zetu, bonyeza maandishi mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. Nakuletea historia ya mtu ambaye alikuwa ni gaidi mkubwa sana duniani aliyejulikana kwa jina la Osama bin Laden. Twende. Osama bin Mohammed bin Awad bin Laden alizaliwa Riyadh huko Saudi Arabia katika familia ya ndugu Mohammed bin Awad bin Laden ambaye alikuwa na utajiri mkubwa sana katika nyakati hizo, utajiri ambao aliupata kwa kazi yake ya ukandarasi. Osama bin Laden alizaliwa Machi 10 mwaka 1957 kwa Hamida Al-Atas. Alikuwa mke wa 10 katika orodha ya wake za baba yake Mohammed, na ambao alimpa taraka muda mfupi baada ya Osama kuzaliwa. Hivyo watoto aliozaliwa tumbo moja na Osama walikuwa jumla yao ni wanne, akiwepo mwanamke mmoja ambaye ni dada yao. Elimu. Osama amehudhuria shule ya Al-Thaga Mod School. Baadaye akahudhuria masomo ya uchumi na biashara katika chuo cha King Abdulaziz, lakini pia alikuwa na shahada ya ufundi na maendeleo ya jamii. Ukweli ni kuwa alikuwa ni mtu aliyekuwa mtu mwenye bidii katika kila jambo au kila kazi. Pamoja na hayo yote, Osama alipenda sana dini yake ya Kiislamu kupindukia kama walivyo Waarabu wengine wenye itikadi kali. Muda mwingi aliutumia kuichambua Qur'ani na kazi za kujitolea. Osama alipendelea pia kuandika hadithi mbalimbali, kusoma vitabu baadhi ya waandishi kama Field Marshal Bernard Montgomery na Charles de Gaulle, na akawa vile vile mpenzi wa mpira wa miguu ambapo alicheza forward ya katikati na timu aliyokuwa mshabiki ni Arsenal Football Club. Maisha binafsi. Mnamo mwaka 1974 akiwa na umri wa miaka 17, Osama aliingia katika maisha ya ndoa rasmi ambapo alimuoa Najwa Jemen huko Latakia, Syria, ambayo alikuja kutengana kabla ya Septemba 11, 2001. Baadhi ya wake zake walijulikana ni Hadija Sharif aliyemuoa mwaka 1983 na akampa talaka mwaka 1990, Hairain Sabar aliyemuoa mwaka 1985, Sihai Sara aliyemuoa mwaka 1987 na Amal Al-Sadai aliyemuoa mwaka 2000. Inasadikika kuwa ni baba wa watoto kati ya 20 mpaka 26 kwa wake zake wote. Watoto wake wengi walikimbilia Iran baada ya mashambulizi ya baba yao ya Septemba 11 mwaka 2010. Mamlaka husika huko Iran zinataja kuwa bado zinaendelea kuthibitisha mienendo yao. Mwanaye mmoja wa kiume na ambaye alikuwa ni bodyguard wake anaeleza kuwa baba yake alikuwa ni mtu mtafiti sana, mkali kupindukia, japo alipenda sana familia yake na alikuwa na kawaida ya kuitoa familia yake nje na kustarehe kwenye fukwe mbalimbali. Baba yake Osama bin Laden alifariki mwaka 1967 kwa ajali ya ndege huko nchini Saudi Arabia. Pia kaka yake Salehe bin Laden aliuawa San Antonio huko Texas, US. Imani yake Osama bin Laden alikuwa akiamini kuwa Marekani wanawachukia sana Waislamu, sio kwa sababu tu jinsi walivyo, bali kwa sababu ya yale wanayoyatenda. Pia akaongeza kuwa ni sheria ya sharia pekee ndiyo itakayowaweka huru toka kwenye unyanyasaji wa Marekani kwenye ulimwengu wa Kiislamu. Na bado aliamini kuwa Afghanistan chini ya utawala wa Mullah Omar Taliban ndiyo nchi pekee ya Kiislamu duniani. Bado alikuwa na mpango kuiangamiza Israeli na kuilazimisha Marekani kuiachia Mashariki ya Kati. Maisha yake jeshini. Baada ya kuhitimu elimu yake ya chuo, Osama alikwenda Pakistani ambako alitumia fedha na mali zake za urithi katika kumsaidia Abdul Azam ambaye alikuwa na jeshi lililokuwa likipiga vita ya Kisovieti huko Afghanistan. Kuanzishwa kwa Al-Qaeda mwaka 1988, jeshi la Kisovieti ilianza kuondoka Afghanistan. Viongozi wa Mujahideen Waarabu katika Afghanistan waliokuwa Bin Laden na Wamisri kama Amin Az-Wazir na Abdul Azam walishauriana pamoja namna gani kuendeleza jitihadi zao. Walitofautiana kama kulenga serikali za nchi za Kiarabu zisizokuwa na kidini kama huko Misri au kuhamia Palestina na kupeleka jihadi zao nda Jamhuri ya Kisovieti Asia ya Kati kama Tajikistan zilizokaliwa na Waislamu. Mkutano huu ulifanyika katika kambi iliyoitwa Al-Qaeda kwa Kiarabu. Hii ilikuwa baadaye jina kundi.
Hili lilikuwa baadaye jina kwa kundi lililoongozwa na Bin Laden. Sehemu ya mujahidini Waarabu walimfuata Bin Laden katika kushambulia jeshi la serikali la Afghanistan iliyoendelea kujitetea hata baada ya kuondoka kwa Sovieti. Bin Laden alitembea tena Saudi Arabia akashauriana na serikali kuendelea namna gani. Alipopewa jibu heri arudi kwake, akatii, akarudi pamoja na kikosi chake. Baada ya kurudi Saudi Arabia aliishi Madina na Jida, akaingia tena katika kampuni ya familia yake na kusimamia miradi ya ujenzi wa barabara. Wengi walimtazama kama shujaa aliyewajibika kwa kiasi kikubwa kufukuza Umoja wa Kisovieti kutoka Afghanistan. Mwaka 1990 serikali Hussein wa Iraq ilivamia Kuwait. Serikali ya Kisaudi Arabia iliogopa mashambulizi mengine dhidi ya Saudi, ikakubali kufika kwa wanajeshi wa Marekani nchini. Osama aliona hatua hii kama marufuku kwa sababu aliamini Uarabuni ni nchi takatifu kutokana na mahali patakatifu pa Kiislamu pa Maka na Madina. Akajitolea kukusanya mujahidin 100,000 kama ulinzi dhidi ya Saddam baada ya kuwaruhusu wa Marekani, lakini serikali ilikataa. Wanajeshi kadhaa wa Marekani waliendelea kukaa katika Saudi Arabia hata baada ya ushindi juu ya Iraq. Katika vita hiyo, Bin Laden alianza kupinga waziwazi siasa ya serikali yake. Kutokana na ugomvi huu, aliamua kuhamia nchini Sudan alipotumia utajiri wake kuanzisha miradi, mashamba na makampuni, lakini pia makambi kwa ajili ya vijana wafuasi wa Uislamu mkali waliofuata na kuhamia Sudan. Alikaa karibu na viongozi wa kundi la Al-Jihad ya Misri waliowahi kushirikiana naye Afghanistan na kupambana dhidi ya serikali ya Rais Mubarak. Kukaa kwa Marekani katika Saudi na kuingia kwa Marekani katika vita ya wenyewe kwa wenyewe nchini Somalia tangu Disemba 1992 kwa niaba ya Umoja wa Mataifa ilileta imani kati ya Waislamu wakali kuwa nchi za Magharibi wanaendesha vita yao misalaba mipya. Katika miaka iliyofuata yalitokea mashambulio mbalimbali dhidi ya wanajeshi na taasisi za Kiislamu yaliyoendeshwa na wanajihadi mbalimbali kama vile huko Yemen mwaka 1992 na shambulio la 1993 dhidi ya World Trade Center mjini New York. Haijulikani hadi leo ni kiasi gani kwamba Osama na Al-Qaeda yalishiriki katika mipango hii, lakini watendaji walikuwa watu wenye mawasiliano na Bin Laden. Pia alitoa pesa kwa vita ya harakati ya kijihadi ya grupu Islamic Army nchini Algeria na kuhubiri dhidi ya serikali ya Saudi. Hapo Saudi ilifuata uraia wake na kukamata mali yake nchini. Familia ya Bin Laden ilitangaza na kwamba walimfukuza katika ukoo mwaka 1995. Wanajihadi wa Al-Jihad ya Misri walijaribu kumuua Rais Mubarak wa Misri kwenye mkutano wa Umoja wa Muungano wa Afrika mjini Addis Ababa. Hapo Umoja wa Mataifa ilidai Sudani hawakukabidhi na mahakama walitenda waliotoka huko na kutangaza hatua dhidi ya taifa hili. Sudani ilijaribu kuepuka na kuadhibiwa na jumuiya ya kimataifa, haikutaka kuonesha kama msaidizi wa ugaidi, ikilazimishwa wanajihadi wa kimataifa kuondoka. Tarehe 18 Mei mwaka 1999, Osama bin Laden alipelekwa tena Afghanistan. Afghanistan ilikuwa katika hali ya vita ya wenyewe kwa wenyewe, na miezi michache baadaye, baada ya kufika kwa Osama, kundi la Taliban lilivamia mji mkuu wa Kabul na kutangaza Emirate ya Afghanistan, likaendelea kutawala mkubwa ya nchi. Katika maeneo yaliyokuwa nchi ya serikali ya Taliban, Osama aliweza kuanzisha makambi mbalimbali alipopokea na kufunza wanajihadi kutoka nchi mbalimbali. Pamoja na Ayman al-Zawahiri alitoa tamko la fatwa mnamo tarehe 23 Februari mwaka 1998 waliposema kuwaua Wamarekani na wanaoshirikiana nao kama ni wanajeshi au watu raia ni wajibu wa kila Muislamu mwenye uwezo wa kuyatekeleza katika nchi yoyote kwa kusudi la kuleta ukombozi wa msikiti wa Al-Aqsa na Masjid Al-Haram, msikiti wa Maka. Tunamwita kila Muislamu aliyemwamini Mungu.
Septemba 11, 2001 katika Marekani yaliyoua takriban watu 3,000. Marekani ilidai tena Afghanistan kabidhi Bin Laden, lakini viongozi wa Taliban walikataa wakadai kuonesha udhibitisho. Rais Bush wa Marekani alijibu kwa kushambulia Afghanistan tarehe 7 Oktoba 2001 baada ya kutekwa kwa Kabul. Bin Laden alikimbia kwenye mipango ya milima ya Tora Bora na kutoka huko katika maeneo ya Pakistan kaskazini mashariki ambako serikali ya taifa ilikuwa na athira ndogo. Jengo la biashara kimataifa lililipuliwa na bomu la kundi la Al-Qaeda Septemba 11, 2001. Jitihadi za Wamarekani kumkamata zilikuwa bila mafanikio. Inaaminiwa ya kwamba Osama bin Laden aliendelea kujificha nchini Pakistani, labda kwa msaada wa sehemu ya huduma ya usalama ya kijeshi ya nchi hiyo. Alitoa matangazo mbalimbali kwa njia ya kanda za video zilizosambaa duniani kwa njia ya internet. Kuna dalili ya kwamba aliishi kwa siri tangu mwaka 2006 katika mji wa Abbottabad. Osama bin Laden aliuawa Pakistani mnamo Mei 2, 2011 na kikosi maalum cha kijeshi toka Marekani kilichoongozwa na Neptune Spear. Mpaka leo bado ni kitendawili juu ya chanzo hasa cha mgogoro mkubwa kati ya Osama bin Laden na taifa la Marekani. Asante ndugu mpenzi mtazamaji, tafadhali subscribe ili wa kwanza kupata video nyingine nyingi kutoka hapa Musa Info. Asante.